Pendwa na familia ya Mungu, leo tunafanya hii sherehe ya Epifania na tunaiita sherehe kutokana na hadhi yake ni kubwa. Epifania inatokana na neno la Kigiriki ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili chetu tungesema kuwa ni tokeo, kuonekana kwa Bwana, kujidhihirisha kwa watu wote. Hili ni tukio la pekee lililotokea wakati ule wa siku za mwanzoni za kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, tokeo ambalo linatupa nguvu na imani ya kuwa sisi sote Kristo amekuja kwa ajili yetu na anatupenda. Katika Injili ya leo tumesikia habari ya Herode na hawa mamajusi. Lakini tukio hili ambalo linaelezwa katika Injili hii ya leo tayari lilishatabiriwa na Nabii Isaya miaka zaidi ya 700 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nabii Isaya anasema atatokea mfalme, na huyo mfalme atakapokuja watu wa kutoka nchi za mbali watakuja kumsujudia na watatoa zawadi ya dhahabu na uvumba. Na ndio huu ambao tumesikia katika Injili ya leo, wamekuja hawa mamajusi ambao wanamtafuta Yesu yuko wapi, na baada ya kumuona wanamwachia zawadi. Mamajusi hawa walikuwa watatu. Mapokeo ya kanisa yanatutajia baadhi ya majina yao: Gaspari, Melkiori na Baltazari. Katika Biblia imeandikwa kuwa walitokea mashariki, sehemu za mashariki huko kwenda kumtafuta Bwana. Lakini mapokeo pia yanatueleza wazi kuwa hawa walitoka nchi tofauti na kila mmoja alikuwa ameiona nyota ya pekee, na hiyo nyota akawa anaifuata. Maana yake nini? So tukumbuke kuwa karne nyingi sana, miaka mingi iliyopita, tayari elimu ya kusoma nyota ilikuwa ndiyo elimu ya hali ya juu sana, na sio wote walikuwa wamepata bahati ya kuweza kusoma nyota. Ni watu wachache tu walikuwa na uwezo wa kusoma nyota. Kwa nyakati zetu tungeweza kusema karama au ujuzi fulani ambao mtu anakuwa nao. Kwa hiyo hawa kila mmoja aliongozwa na hiyo nyota akawa anaifuata, baadaye wakakutana. Wapo wanaosema mmoja alitoka maeneo ya Afrika, mwingine akatoka maeneo ya bara la Asia, na mwingine alitoka kule Ugiriki. Na kila mmoja alibeba kile ambacho alifikiri kuwa ni zawadi ya kuifuata ile nyota. Dhahabu, inawezekana aliyetoka Afrika alibeba hiyo kwa sababu ndiye sehemu yenye dhahabu nyingi. Hiyo uvumba au ubani huo inawezekana ulitoka huko mashariki, huko Asia huko, kwa sababu huko ndiko ambako kuna haya mambo ya manukato manukato mengi mengi, haya mambo ya viungo viungo na kadhalika. Lakini pia haya manemane haya inawezekana yalitokea upande wa Ugiriki huko kuelekea Ufaransa, ndiko ambako wana mambo mengi mengi sana ya maperfume na nini, inawezekana ikawa hivyo. Lakini la msingi sisi sio kujua wakina nani na walitoka wapi na hivyo vitu vilikuwa wapi. La msingi kujua kuwa nyota iliwaongoza na wakafika mpaka pale alipokuwa anaishi Herode. Walipofika pale, nyota iliwaunganisha hawa wote watatu, na Leo tunasema watatu, lakini wanasema walikuwa wengi kwa sababu wametoka nchi za mbali, wasingeweza kusafiri watatu tu. Ila watatu ndio waliowakilisha wenzao katika kutoa zawadi. Walipofika wanamuuliza Herode, Herode anapata hofu na mahangaiko na anaitisha kikao cha ghafla. Hebu semeni vizuri juu ya habari hiyo. Wanasema sisi tumeona nyota. Wanatoka nje kuangalia ile nyota, nyota imepotea, haipo. Nyota ilijificha kwa Herode, haikuonekana. Basi walipoaga wale wakasema sisi basi tunaendelea kutafuta. Wameondoka kwa Herode, nyota ikaonekana na ikawapeleka mpaka walipofika pale Bethlehem, na wakamsujudia Bwana, wakamtolea zawadi zao, dhahabu yenye maana kuwa wewe ni mfalme, wakamtolea uvumba yenye maana kuwa wewe ni kuhani, yenye maana ya kimungu, na wakamtolea pia manemane ikidhihirisha mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani katika zawadi za mamajusi tayari fumbo la Pasaka lilikuwa limekamilika pale kwa ishara ya zawadi zao. Na wanapomaliza kufanya tendo hilo jema na la pekee, wanatokewa tena na wanaambiwa wasirudi ile njia kwenda kumpasha habari Herode, kwa sababu Herode ana nia mbaya. Sisi kwetu lazima tutambue wazi kuwa katika nyakati zetu pia wapo watu wanaojiita wasoma nyota, na labda tupo ambao tunawaendea hao wasoma nyota watusomee nyota yetu. Tunasikia we nyota yako nge, we nyota yako nyoka, we nyota yako manyota yako mengi tunayoambiwa na watu na tunayafuata. Hii ni ukweli katika nyakati zetu. Kristu amezaliwa, ametuletea nguvu, ametuletea amani, ametuletea upendo kati yetu. Na Kristu huyu aliyezaliwa anajidhihirisha kwetu au anaonekana kwetu, anafanya tendo la kuonekana kwetu kwa njia ya wenzetu. Lakini pia mafundisho ya kanisa yanatueleza wazi kuwa Kristu, tutamkuta Kristu katika sakramenti zake, tunakutana na Kristu katika watu ambao tunakutana nao, na tunakutana na Kristu katika neno lake, yani maandiko matakatifu. Haya ni maeneo ambayo sisi tunakutana na Kristu au Kristu anajifunua, anajifanya epifania nyingine kwetu katika matukio haya. Sasa ni lazima tuone kuwa sisi tunapokeaje, na ni lazima uongozwe na nyota fulani kukupeleka kwenda kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Swala sio tu kusoma Biblia, unasoma katika mtazamo upi na unaielewaje, unaitafakari vipi hilo neno la Mungu kwako? Ni kitu cha msingi sana na ni cha pekee. Lakini pia Kristo pia anajidhihirisha kwa watu wake. Pale aliposema hivi kuwa wanapokutanika wawili au watatu kwa jina langu, mimi nipo pamoja nao. Au anaposema hivi kuwa yeyote aliyemhudumia mmoja kati ya hawa wadogo, mimi nipo pamoja nao. Hapa Kristo anajidhihirisha, Kristo anaonekana kwa watu hawa. Ndio maana katika nyakati zile ilikuwa ni vigumu, hata Herode angeamua kumtafuta, sijui kama angempata, kwa sababu Herode kama ni mfalme angeenda kumtafuta kwenye mahoteli makubwa. Yesu hakuzaliwa kule. Angeenda kumtafuta kwenye nyumba za wageni, huko alikosa nafasi ya kukaribishwa. Walienda kumtafuta sehemu labda za starehe fulani, Yesu hakuwepo kule, alikuwa kwenye nyumba ya kulishia wanyama, jambo ambalo mtu yeyote asingeweza kudhani na kufikiri kwa mfalme wa ulimwengu huu angeweza kuzaliwa katika maeneo duni kiasi kile. Lakini hilo ni fundisho kwetu kuwa Kristu Anaonekana kwa watu wahitaji. Matajiri walimkimbia, hawakutaka kumkaribisha katika nyumba zao. Wenye uwezo hawakutoa, wenye manyumba mengi hawakutoa nyumba zao ili huyu azaliwe, lakini alienda kuzaliwa kwenye nyumba ya wanyama. Ndivyo ambavyo anatuhimiza na kutusisitiza hata sisi tupokee hilo fundisho na tuliishi katika maisha yetu kuwa kwa wadogo na wale wanyenyekevu, Kristo ndio anakuwepo hapo. Tusijitutumue, tusidharau wengine, tusiwapuuze kwa kuona kuwa sisi ni bora sana kuliko wengine, ila tupokeane, tuthaminiane, tujaliane. Kristo ataendelea kuonekana ndani yetu kwa maneno yetu na kwa matendo yetu. Lakini ni nini wanatufundisha hawa mamajusi? Mamajusi wanatufundisha thamani na umuhimu wa kutumia karama zetu au kutumia vipaji vyetu. Mamajusi walisoma nyota, walitumia ujuzi wao wa kusoma nyota, na nyota ikawasindikiza mpaka wakaenda kumuona mkombozi na wakamwachia zawadi. Wewe ujuzi wako unautumiaje? Unakusaidia katika imani au unapotosha? Katika nyakati zetu wapo vijana wengi sana ambao wanasoma IT, lakini wakifuzu elimu walioipata wanaitumia wengine, baadhi yao, sio wote, baadhi yao wanaitumia katika swala ambalo ni la uhalifu. Wanawahujumu watu, wanawaharibu, wanawaibia, au wanaingia katika kuperuzi taarifa mbalimbali za watu katika mitandao yao ya kijamii bila idhini yao. Ni kwa sababu tu ana ujuzi na ujuzi huo ameamua kuutumia vibaya. Hiyo sio nyota njema kwako. Kama ni nyota, ni nyota iliyo mbaya kwako, haitoi mwanga ila inatoa giza. Na ni lazima tufike hatua tuone wazi kuwa uharibifu wa namna hii unakomeshwa mara moja. Majasusi makubwa ya ulimwengu huu mengi yamesoma hii IT na yanatufanyia mambo ya ajabu kweli, yani hewani, wapi kokote hatuna amani yani. Wewe una simu yako lakini huna amani na simu yako kwa sababu mtu anadukua wakati wowote au email yako. Ni matumizi mabaya ya karama na ujuzi ambao Mungu ametupatia. Tutumie vizuri karama na ujuzi aliotupatia kwa mfano wa hawa mamajusi ambavyo wanatufundisha leo. Lakini lingine ambalo tunalipata moja kwa moja ni hili: wanapomuona Bwana wetu Yesu Kristu wanatoa zawadi. Na zawadi kila mmoja anatoa aliyokuwa nayo. Yule mwenye dhahabu anatoa dhahabu bila kujali Yesu kwa mbona dhahabu na ubani ni tofauti, wote tutoe moja, basi na mimi ngoja niuze dhahabu ili niende nikanunue ubani, wote tutoe ubani. Mwenye dhahabu anatoa dhahabu, mwenye ubani anatoa ubani, mwenye mafuta anatoa mafuta. Na ndivyo ambavyo tunaalikwa tunapokutana na Yesu au Yesu wa Ekaristi katika mwili na damu yake, au tunapokutana katika kuabudu, tunapokutana naye katika sakramenti ya kitubio, tunapokutana naye katika sakramenti mbalimbali tulizozipokea, tumekutana na Yesu. Yesu amejidhihirisha kwetu. Sisi tumempa zawadi gani? Imetengenezwa hapa pango hapa, Yesu ambapo amezaliwa. Kwa desturi za kawaida wanawekaga na ka kitu fulani hapo kazawadi, lakini ukienda katika nchi za wenzetu huko huko ambako ilitokea, utakuta kila mmoja mwenye ngano analeta, mwenye divai au zabibu analeta, mwenye nini analeta. Mimi pango langu nimepita, Nimelipigia ubani hapo, hamna chochote. Wenzetu wenye shida kubwa, wengine wana shida kubwa ya kusali kwa ajili ya kuomba uzao, anakuja kweli kusali kanisani, lakini wengine anakuja mpaka kwenye pango, anasema hivi kuwa kama ili pango liliweza kumtoa mtoto Yesu, na mimi nije hapa. Wajawazito wanasali hapo, wanaacha zawadi kama mamajusi walivyofanya. Sisi sawa, lakini tujifunze ni zawadi gani sisi tunayomwachia mtoto Yesu. Maana karibu tunamaliza kipindi hiki cha kuzaliwa, unamwachia zawadi gani? Yesu anahitaji imani yako ya kumtambua yeye. Yesu anahitaji kuwa ulete mabadiliko kwako na kwa jirani, wasaidie wenye shida na mahangaiko mbalimbali katika ulimwengu huu wa leo. Na la mwisho fundisho wanalolipata wao walipoonywa kuwa wasimrudie Herode kwa sababu wanataka kumuua mtoto, walienda njia nyingine. Walikuwa watii. Sisi ni watii leo? Sisi ni watii kwa mafundisho ya kanisa? Sisi ni watii katika kazi zetu, shughuli tunazozifanya? Sisi ni watii kwa wakubwa wetu? Sisi ni watii katika familia yetu? Sisi ni watii katika jumuiya zetu? Au tunaacha tu? Tunayo mengi ya kujifunza kutokana na sherehe hii. Lakini tumuombe Mungu atujalie basi Kristo aendelee kujidhihirisha kila siku katika maisha yetu, na hasa katika huu mwaka wa jubilei ambao tunasafiri nao, jubilei kuu. Kristo ajidhihirishe kwangu, lakini akijidhihirisha kwangu mimi nikamdhihirishe kwa mwingine. Hapo tutakuwa tumeienzi sherehe hii kubwa ya Epifania. Kama nilivyowaambia kuwa leo pia baada ya muda mfupi tutawasimika rasmi wahudumu wa Ekaristi Takatifu. Baada ya waamini kuwa wengi na idadi kuwa ndogo ya mapadri, kanisa lilitoa idhini mwaka 1973 maaskofu kuchagua watawa au walei makatekista ambao wanashuhudiwa kuwa wana imani kweli na waaminifu katika maisha yao, ili kuwasaidia mapadri hao katika kugawa Ekaristi Takatifu kwa waamini katika maadhimisho ya misa takatifu. Wakati mwingine tumekuwa tukifanya lakini pasipo idhini iliyo rasmi ya kanisa. Leo tunataka turudie mafundisho ya kanisa, tujikite katika imani hiyo, tuwaweke rasmi wahudumu hawa wa Ekaristi Takatifu katika parokia yetu tutakaowatumia hapa kanisani, na tuwaombee sana ili kazi hiyo wanayoifanya waifanye kwa uchaji kweli wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.